Lazima uwe na mpango, lazima uwe na maono, lazima ujue mimi nataka niende wapi, nataka lini nifike wapi. Usikubali kuburuzwa, usikubali kufanya kwa sababu wengine wanafanya. Leo mwakani kuna uchaguzi, vijana anaweza kaingia kugombea hata akiwa hana haki kupata hata kura hii, kwa sababu tu rafiki yangu ameniambia tugombee. Hapana, ukienda mahali ukakuta watu wanarukaruka wanacheza, usianze kucheza mpaka ukijiridhisha sababu za msingi za kucheza. Yaani wewe huwezi kuwa ni mtu umefika mahali watu wanalia, anaanza kulia, wanaanza kushangaa, huyu jamaa vipi? Cheza kwa sababu unazo sababu za msingi za kucheza. Lia kwa sababu unazo sababu za msingi za kulia. Furahi kwa sababu unazo sababu za msingi za kufurahi, si kwa sababu ya kuambiwa na mtu. Lazima uwe na mpango wako binafsi. Mimi nitawapa historia moja inachekesha kidogo. Tumaliza chuo nilipata kazi mbili tatu, lakini kazi niliyoichagua kila mtu alinishangaa. Nilienda kukubali kuwa mtendaji wa kata. Wakati huo watendaji wa kata mwenye degree unaokoteza nchi nzima, wengi ni certificate la 7 form 4. Watu wakaona huyu jamaa amechanganyikiwa, huyu anaacha kazi nzuri nzuri tu. Ningewasikiliza pengine nisingefika hapa leo, kwa sababu ningeenda kwa tamaa, sio kwa mpango wangu, sio kwa maono yangu, sio kwa safari yangu mimi nataka nifike. Na nakumbuka wakati ule nilikuwa na rafiki zangu walikuwa na kazi nzuri benki, wapi wapi. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, lazima uwe na ramani ya maisha yako, usiigeige, usifuate watu. Ukiona mtu ana gari nzuri pale nje, basi nawe unataka ununue kesho. Hapana. Rafiki yangu mmoja alinishauri nigombee ubunge 2010. Tumetoka chuoni tu mwaka huo huo. Mimi nikakataa. Akaniambia kwa nini? Nikasema hapana, nikijiangalia sijafika bado hatua hiyo, lakini wakati tafika, nafikiria 2020 pale nitakuja kugombea. Alipogombea hakufanikiwa. Akagombea 2015 tena yule bwana. Bwana gombea sasa. Nikamwambia kila nikipiga hesabu zangu naona bado. Akaja na mtu mwingine, mimi nitakuchangia milioni 50. Gombea. Nikakataa. Hivi nani leo atakataa ofa milioni 50 akiambiwa gombea ubunge? Ana unachangiwa milioni 50 kagombea. Si kesho anaweza kujiona naenda kuapishwa Dodoma, sio? Lakini nilikataa kwa sababu nyingi. Nilikuwa naangalia aliye madarakani, najiangalia na mimi kwenye maeneo mawili. Moja, ushindi. Mbili, hata nikishinda sijioni kama nimeweka mtandao mzuri wa kuweza kutatua kero zile ambazo nazitaka. Ilipofika 2020 nikasema sasa wakati umefika. Nakumbuka tena wakati ule nilikuwa mimi ni katibu tawala jiji la Arusha. Mheshimiwa, nilikuwa nimeteuliwa Mheshimiwa Rais 2016. Nikasema sasa wakati umefika, naenda. Sasa wakati unaenda ndio kelele kila sehemu, walioteuliwa watakaoenda kugombea cha moto utakiona. Si mnakumbuka? Sasa fikiria, yani wewe umeandaa ramani yako mpaka muda fulani, inafika ule muda na sasa naambia ehe, ole wao watakaoenda kugombea. Kwa sababu ni jambo lako wewe na Mungu wako. Nikasema siwezi kuacha kufanya jambo ambalo nimeweka nadhiri miaka yote kwenye maisha yangu. I must go. Nikabahatika, nikafanikiwa, nikashinda kura za maoni na chama changu kikaniteua, na baadaye wananchi wa jimbo la Mufindi Kusini wakanichagua kwa asilimia 97.3. Nikaapishwa kuwa mbunge. Nikabahatika tena nilipoingia bungeni nikawa mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira, baadaye kaweka na kilimo na mifugo. Nikabahatika tena nikawa mwenyekiti wa bunge mwaka 2021 ile ile. Kwa vitu vikawa vimepandana pandana kama mara mbili mbili. Nikaongoza mpaka mwaka jana, nikampeleka Mheshimiwa Rais akaniteua niwe mmoja wa wasaidizi wake kama naibu waziri wa uchukuzi. Sasa hoja yangu mimi, hakuna mwenye hati miliki na uongozi wa taifa hili. Sisi wote tuko ni kumwomba Mungu, kumtanguliza Mungu. Lakini si kila mtu atakuwa kiongozi, tukubaliane. Wala si kila mtu atakuwa Bakhresa, atakuwa bilionea kama Bakhresa, sio jamani? Ila ni muhimu sana kutega sikio na kumuuliza Mungu, umeandaa nini kwa ajili ya maisha yangu? Lazima usali sana. Lazima ufanye nini? Kama wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni Mhindu, wewe, kila mmoja lazima Mungu wako akwambie, na Mungu huwa anajibu.
Ukimwomba anakujibu. Nasema haya sikutaka kutoa hotuba sana ndefu ya kawaida, najaribu kuongea through experience kwa sababu Mungu ameniambia kupitia experience ya sisi watoto wa masikini tunaopiga hatua moja moja, wako watu karibia 20 10 hapa, Mungu ataweza kuwasaidia na kuwaponya. Ndio maana nabii niseme hayo ili kumencourage mtoto wa Kitanzania yatima, mtoto wa maskini ambaye hajavaa viatu kama sisi mpaka anamaliza darasa la 7, kwamba kumbe inawezekana. Wako watu wengi sana wanapotea, hawatimizi ndoto kwa sababu ya hofu kwamba I say, yani haiwezekani kabisa. Yaani huko ulikokaa kule, akituona tumekaa hapa, anaona kama sisi kama malaika malaika hivi, kama watu ambao yaani mna dunia yenu hivi, si ndio jamani? Lakini sio, kila mmoja Mungu amemwandalia sehemu yake. Wakati mwingine vijana tuna changamoto nyingine, tuko bize kuombea watu wasifanikiwe. Yaani wewe unatamani watu yaani maombi yako kwa Mungu ni mengi kuhusu watu kuto kufanikiwa kuliko ya kwako kufanikiwa. Unamchanganya Mungu. Unaombea asipate bumu, anapata bumu. Hoja yangu hapa ni nini? Tujielekeze kwenye mambo yetu, na zaidi tujielekeze kuombea wengine, kwa sababu mpango wa Mungu ni kuinua watu wema ili wakaende kuwa msaada na kwa watu wengine.
Kama hujapata leo utapata kesho. Yako mataifa kama hutokana na royal families upate. Yaani kama mimi hapa nisingesema mbele yenu. Sasa wewe ushasikia kiongozi ashakuwa DC wewe kwenye maisha yako, nyinyi wote mlio hapa. Hii jina Kihenzile si ndio mmesikia leo? Kihenzile ndio nini? Unashangaa ndio kitu gani hicho? Eti ni mbunge wa wapi huyo? Kwa sababu gani? Sio common name. Lakini kwenye nchi yetu inawezekana. Na ndivyo inavyokuwa. Na ndio maana tuko na amani mpaka leo. Jiandaeni kushika uongozi, shirikini katika shughuli za ujasiriamali ili kujijengea uwezo binafsi wewe mwenyewe. Usitake makubwa sana, hata madogo hujayaweza. Kila jambo linakuja kwa wakati wake. Tumeelewana jamani? Na kwa kuhitimisha, wakati tunakuja, nilipokea ujumbe wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi. Akanieleza napokuja kuzungumza na Senate ya vyuo na vyuo vikuu nilete salamu zake. Mnasalimiwa sana na katibu mkuu na tumpigeni makofi. Kwa hiyo anafahamu kwamba kuna vijana wahitimu leo, na nitampa na majina yenu mliohitimu leo. Awe nayo tu kama database yao, si ndio? Si hakuna dhambi, awe nayo tu kwa mzee bwana, haya vijana wako sisi umehitimu wa chuo fulani na chuo fulani Iringa, uwe nayo tu kwa rejea zako. CCM oye! Mwisho tumsemeeni Rais Samia, tumuombeeni. Itatuchukua muda mrefu sana kupata kiongozi wa aina Rais Samia. Mimi nikiwaambia kwenye jimbo langu peke yangu tulikuwa na vijiji vitano ndio vilikuwa vina maji. Leo hii vijiji zaidi ya 54 kwa miaka mitatu vimepata maji. Sasa hii nimewapa mfano mdogo kwenye jimbo. Nenda kwenye nchi. Tunaongea miaka yote kwamba tunatengeneza taifa la kilimo kama uti wa mgongo wa nchi yetu. Hakuna rais ambaye kufikisha bajeti ya bilioni 200 300 katika nchi kwenye kilimo. Lakini Rais Samia ametoa bilioni 300 mpaka trilioni 1.3. Kwenye reli SGR ambayo nimewaelezeni, tunajenga reli ndefu kuliko nchi nyingine yoyote barani Afrika. Yaani Tanzania reli tunayojenga ni kilomita 2300. Nchi inayofuatia ni Ethiopia ina 600. Vijana myajue haya, mtembee kifua mbele. Tufute sadism ile ya kwamba yani kutaka kuelezea Tanzania tuonekane kama watu ambao yani tuna feri feri tu. Unajua kuna picha ile. Yaani baadhi ya vijana wa Tanzania hawaaminiki kama sisi ndio tukawa tuko mbele. Sio kama mnalijua hiyo. Mataifa yanakuja Tanzania kujifunza mnafanya nini kuhusu reli. Sisi tuna kilomita 2300. Nchi inayofuatia Ethiopia ina 700. Baada ya hapo Kenya ina 600. Tena reli yetu ya umeme, kwao ni ya mafuta. Gharama za kuendesha reli yetu sisi ziko chini, za kwao kwa sababu mafuta ziko, uzito wa reli yetu sisi ni mkubwa. Msipoyajua mtakutana kijana mmoja wa hovyo huko anawaambia mmefanya nini nyinyi? Waongo tu nyinyi. Hata njaa leo tunapozungumza Nchi jirani zote zina njaa, sisi tuna ziada milioni hizi ziada chakula nchini kwetu. Haya ni mambo vijana wa CCM mtakiwa myajue, myafahamu. Tukiingiza gridi ya taifa megawatt 2115 zikiungana zilizokuwepo, tutakuwa na umeme wa ziada wa kutosha. Ukienda Malawi wana upungufu wa takriban 250, Zambia 700 na kuendelea megawatt. Tutawauzia majirani zetu. Taifa linalojengwa na Rais Samia kwa miaka 7 ijayo atakapokuwa ameondoka madarakani, msije kushangaa tukamwita daktari wa maendeleo ya taifa letu, kwa sababu atakuwa amefanya maboresho makubwa. Hata juzi pale TPA bandarini, wale jamaa waliokuja kuchukua ile kuendesha wameingiza mashine, ukiziona utakimbia. Msongamano wa meli utafutika wote. Tutaongeza uwezo wa kuhudumia mara zaidi, maradufu zaidi ya leo, na majirani zetu wameshaanza kununa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna atakayependa kupitishia mzigo wake nchi jirani akaacha kupitishia hapa kwetu. Hapo ndipo tunakwenda kutimiza ndoto za baba wa taifa za kuifanya Tanzania kama kitovu cha maendeleo, siasa na uchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ipende nchi yako, ijue nchi yako, ipende nchi yako, ilinde nchi yako. Asanteni kwa kusikiliza.